His Excellency President of the Republic of Kenya Mr. William Samoei Arap Ruto. Yeye alisema kabisa katika masikio hii nilisikia akisema kwa roho yake, mauaji na mambo mengine will be things of the past. Lakini William Samoei nimeshangaa ni ushaitani ama ni uovu gani imeingilia katika fikra ikamkasumba mawazo yake mpaka yeye saa hii amekaa tu katika ile kiti ya ufalme ambao sisi tulisema Mungu bariki William Samoei sasala hasala apande juu, ndio sisi tuende juu, mama mboga juu, sijui bodaboda juu. Somebody like me ambaye nilitoka hapo nikakaa niende juu, lakini saa hii ni chini, tuende chini chini. What are we doing bana? President must, lazima president akae chini. Hata mimi nakaanga kwangu, niko na watoto hapa. If I make a promise na nikaa kidogo hivi, nakimbia naambia watoto nimechelewa, mnisamee, lakini nitawafikia. Kichi, kwani president nini sasa imekuwa hivi? Kesho na uawa. Hata hii sasa hii Baringo Tiaty kama ameweza kutengeneza mambo ya Haiti, nini sasa hapa Chemukutan? What is Chemukutan? Where is the Haiti and this Chemukutan here? Yana alishuka pale mpaka hills akapeana title deeds. Unajua title saa hii iko pale na ng'ombe yetu iko na title. Wanakaa na title ile yeye mwenyewe alipeana. Rais, hii mchanga hii ya leo hii tunaongelea hapa, kura yetu itamlani His Excellency Ruto Samoei. Mangetu, my brother hata akutembelea si hatujui kuvamia mtu. Tumesonga kuanzia mahali naitwa uko Kiptarin chini kabisa mahali naitwa nini Lembuyek. Tukasonga Chepchiboun. Mzee akauawa kwa sababu ya stress, mbuzi yote 40 60 ikaenda. Tukarudi hapa hapa tu karibu. Tukanyoroshwa. Hata shangazi yangu Kabon Cheptibun nebo kap Makamar. Main akabaki negative. Hapa sasa mimi nikanyoroshwa yote, tukakuja hapa ikanyoroshwa, ndio hiyo tu, haikumi ndio hiyo tu, nateremka. Hakuna mtu ambaye hajai lambwa na huyu jamaa kwa upande wa wizi. Na ndio hiyo sasa nataka kuhakikisha kwamba I want to register in every family iwe na dead person, dead, dead, dead. And this one sisi tunalilia Mungu, but Ruto aenda afikirie, asika akili yake. Alitusemea yeye ni mtoto, alilelewa Sunday school, mtoto ya Sunday school, baiskeli, akaenda polepole, akakuwa bishop, sijui akakuwa 92, akasonga songa, akakuwa MP, Mungu akamsaidia. Kela je pass huyu main. Na mkaenda naye, si ni kweli rais, MP? Mkaenda naye. Lakini saa hii mambo ya yellow, my friend, mambo ya yellow imekuwa red. Imebadilika brother. So mimi ningeomba mheshimiwa, mwende mketi chini, hii mambo ya security si kitu ya kuzungumza na kukunywa naye chai. Kafu kama mimi sijakunywa kafu mate, ngoja MC mdomo, watu waongee bila kukunywa. Tunataka ukweli. Tangu lini sheria? Hata Mungu ametoa sheria mbili ambayo mimi siwezi kusahau: usiue na usiibe. Huyu anaua na kuiba. Serikali akakuja akasema, if you kill you will be shoot, if you murder you will be sentenced life. Neju wa eh? Aya, my brother akasema nimepewa kisu si ya kukata mboga. Imama mboga wako na kisu ya mboga. Yake ni ya kukata nini? Makora.